Wananchi kwa asilimia kubwa, hasa wakazi wa wilaya hii ya Nyasa, uchumi wao unategemea uvuvi. Sasa inapotokea kwamba pengine ziwa limechafuka au sababu zingine zozote ambazo zinapelekea kwamba wasivue samaki wa kutosha, basi hali yao kiuchumi inaelezwa kuwa inakuwa ni ngumu kidogo. Nimefika hapa leo baada ya kupata taarifa miezi kadhaa hivi iliyopita kwamba dagaa walikuwa wamepotea. Sasa tunataka kuzungumza na wenyewe watuambie, wakati huo dagaa hawapatikani hapa, walikuwa maisha yao wakiamudu vipi, walikuwa wanaishi vipi? Hebu tuambie sasa, kwa miezi kadhaa ambayo, kwanza ni miezi mingapi ambayo dagaa walikuwa wamepotea kabisa hapa na hali yenu kiuchumi ilikuwaje?
Inawezekana ilikuwa kama miezi 5 iliyopita vile. Kwa kweli hali ya dagaa ilikuwa sio nzuri sana. Sio kusema walipotea moja kwa moja, hapana. Palikuwa na dagaa wanatoka kidogo, kama wenyewe wanasema kimtumbu kimoja kikienda kuvua kule kikirudi kina dumla 10, 12. Kwa kweli kipato kilikuwa sio kizuri, watu wanagombaniana sana, wengine wanatoka wanakuwa hawana zile dagaa, wanarudi hivi hivi majumbani kwao, basi wanapita wanalialia tu, lakini basi tunatua tunamlilia sana Mwenyezi Mungu kwa sababu hivi ni viumbe vya Mungu.
Ni kweli kwamba dagaa wanapoteaga wakati fulani kwa sababu ya kwenda kuzaliana huko?
Dagaa wapotei kwa sababu ya kuzaliana, kwa sababu dagaa wanazaa muda wote, na kipindi kile wanachokuja kuzaa wale dagaa huwa wale dagaa wanakuwa wadogo sana, hawakai kwenye nyavu. Sasa ukosefu wa kukaa kwenye nyavu dagaa, kwa hiyo dagaa wale wakubwa wanakwenda mbali na wadogo huwa wanarudi huku pembeni. Kwa hiyo sasa wadogo wale kwenye nyavu wanakuwa tabu sana kuwavua wale, wanakuwa wakai kwenye nyavu kwa sababu nyavu zetu zina matundu makubwa. Kwa hiyo wale wakubwa kuwafuata na mbali sana, kuna mpaka wewe mwenyewe wavuvi wanajisikia woga kidogo.
Kabla samaki hawajapotea ulikuwa unapata shilingi ngapi kwa siku au kwa mwezi, na baada ya kuja kupotea wale dagaa ulikuwa unaingiza shilingi ngapi?
Wastani samaki wanapoonekana kwa wingi naweza nikapata labda shilingi 8,000 kwa siku, 7,000 kwa siku. Lakini pale samaki wanapopotea, unastukia siku nyingine unakaa siku 3 hujapata hata 100. Kwa hiyo unakula kile ambacho ulikuwa umekitafuta juzi.
Saa 2 tutawafahamisha kwa kina ubaga, kwa maana ya kwamba tutazungumza na wavuvi mbalimbali, lakini vile vile na wafanya biashara wengine ili kujua hali zao zilikuwaje, ili tuweze kupata kile ambacho tulikuwa tumekilenga kukipata kutoka katika fukwe hizi. Kutoka hapa Ziwa Nyasa zilizopo hapa wilaya ya Nyasa, mkoa wa Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam News.